الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد بن علي بن سرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى في عمدة السالك في عمدة الأحكام من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان، كتاب الرضاع. Hiki ni kitabu cha radhaa, chuo cha radhaa, yani kunyonya. Ar-radhaa ni masdar ya radhaa yarda'u, inasoma ar-radha'u kadhalika ar-rida'u kwa fatha ya ra na kwa kasri yake. Na taarifu yake shar'an au maana ya neno radhaa ni kunyonya katika lugha ya kisheria ni masu labanin thaba an hamlin au shurbihi au shurbuhu, masu labanin thaba an hamlin au shurbuhu, ni kunywa au kufyonza maziwa yaliyochimbuka kutokana na sababu ya mimba au kuyanywa hayo maziwa. Suala la radhaa ni katika masala muhimu sana kisheria, kwa sababu ni katika mambo ambayo yanaunganisha udugu kama tutakavyoona katika darasa yetu ya leo. Tuanze kusoma hadithi alafu maelezo insha Allah ambayo hayana budi tutayatoa katikati ya sharhi ya ahadith. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama fi binti Hamzata, alisema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama kuhusu binti wa Hamza. Mtume sallallahu alayhi wa sallama alizungumza akasema kuhusiana binti wa Hamza, Hamza ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hamza ibn Abd al-Muttalib. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia kuhusu huyu binti yake, binti wa Hamza. La tahillu li, huyo binti wa Hamza si halali kwangu. La tahillu li, si halali kwangu. Yahrumu min ar-radha'i ma yahrumu min an-nasabi, anakuwa haramu kwa sababu ya kunyonya, au kinakuwa haramu kwa sababu ya kunyonya kile kinachokuwa haramu kwa sababu ya nasab, kile ambacho ni haramu kwa sababu ya kunyonya au kile ambacho ni haramu kwa sababu ya nasab pia ni haramu kwa sababu ya kunyonya. Wa hiya bintu akhi min ar-ridaa, naye ni mtoto wa ndugu yangu kwa kunyonya. Yani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alijiwa na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Ali alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, muoe Binti wa Hamza, kwa nini usimuoe huyu binti wa Hamza? Kinasab yafaa kumuoa yeye kwa sababu ni mtoto wa ammi yake, ni binti wa ammi. Sasa Ali radhiallahu anhu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, muoe binti wa Hamza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikataa jambo hili na akatoa sababu kwamba huyu binti pamoja na kwamba ni binti wa ammi yangu, lakini si halali kwangu kumuoa kwa sababu huyo ammi yangu ambaye ni Hamza pia ni kaka yangu. Hamza ni ammi yangu kinasab, ni ndugu wa baba yangu, lakini pia ni kaka yangu. Lakini ukaka unakuja kwa kunyonya. Mimi na yeye tumenyonya kwa Thuwaiba al-Aslamia, kwa sababu Hamza amenyonyeshwa na Thuwaiba al-Aslamia. Hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amenyonyeshwa na Thuwaiba maulatu Abi Lahab, huri wa Abi Lahab. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuona Hamza ni ami yake kwa nasab, ni ndugu wa baba yake, lakini pia ni kaka yake kwa sababu ya kunyonya. Kwa hiyo kama ni kaka yake, mtoto wake hatakuwa halali kwake. Ndio maana ya hadithi hii aliposema la tahillu li, si halali kwangu. Yahrumu min ar-radha'i ma yahrumu min an-nasab, kinakuwa haramu kwa sababu ya kunyonya kile ambacho kinakuwa haramu kwa sababu ya nasab. Wa hiya ibnatu akhi min ar-radha'a, yeye ni mtoto wa kaka yangu kwa kunyonya. An Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna ar-radha'a tuharrimu ma yuhrimu min al-wilada, hakika kunyonya kunaharamisha kile ambacho kinaharamisha kwa sababu ya kuzaliwa. Kunyonya kunaharamisha kile ambacho kinaharamisha kwa sababu ya udugu wa kuzaliwa. Faida ambazo zinapatikana kupitia hadithi hizi mbili, kile ambacho kinapatikana umahramia kwa sababu ya udugu, hicho hicho pia hupatikana kwa sababu ya kunyonya, kwa maana kunyonya na kunathibitisha umahram. Na miongoni mwa taratibu ambazo zinapatikana ni uharamu wa kuoana kwa sababu ya kunyonya. Ndio maana imekuja katika aya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nisa alipotaja walioharamu kuwaoa, hurrimat alaykum ummahatukum, akaeleza mpaka akafikia kusema ummahatukum allati arda'nakum, na mama zenu ambao wamewanyonyesha nyinyi. Kadhalika wa akhawatukum min ar-radha'a, na dada zenu nyinyi kwa kunyonya, haitafaa kuwaoa. Haya, na uharamu katika kunyonya, uharamu wa kuoa kwa sababu ya kunyonya utapatikana kwa yule anayenyonyesha. Mama aliyekunyonyesha ni haramu kumuoa. Mama aliyekunyonyesha wewe ni haramu kumuoa. Zamani ilikuwa kuna kawaida hasa kwa Waarabu, si lazima mnyonyeshaji awe ni mama aliyekuzaa, kwa maana kwamba mtu anaweza kuzaliwa na mama fulani ikawa huyo ndio mama yake aliyemzaa, lakini akanyonyeshwa na mwanamke mwingine, na walikuwa kuna wanawake maalum wakikodishwa kwa ajili ya kunyonyesha watoto. Hili lilikuwepo. Sasa yule mama atakayekunyonyesha Kunyonyeshwa kisheria ni kwa maana kwamba amemnyonyesha mtoto mara tano zenye kushibisha. Amenyonya mara ya kwanza mtoto mpaka akashiba akaacha, akaja akanyonya tena mara ya pili, hiyo ni siku hiyo hiyo au siku iliyofuatia au wiki nyingine au mwezi, lakini ndani ya ile miaka ya kunyonya, ndani ya ile miaka ambayo mtoto anahitajia kunyonya, atakaponyonyeshwa na huyo mama mara tano, khamsu radhaat ambazo ni mushbiat, kunyonya mara tano kwenye kushibisha. Mtoto amenyonya mpaka ameshiba, ameacha mwenyewe, alafu mara nyingine akaja akanyonya tena, mara nyingine ya tatu, mara nyingine ya nne, mara nyingine ya tano. Zikitimia mara tano, huyo mama ni haramu kwa wewe kumuoa, ni mama yako. Lakini kama ikiwa ni chini ya tano, ni pungufu ya tano, basi bado umenyonya kwake, lakini bado hajakuwa mama yako wa kunyonya kiasi ambacho itakuwa ni haramu wewe kumuoa. Kwa hiyo yule mama anayekunyonyesha ni haramu kumuoa hizo mara tano na zaidi. Kadhalika watoto wake, watoto aliowazaa. Kwa hiyo kama watoto wake wa kike wamezaliwa na huyo mama ambaye wewe amekunyonyesha, wale watoto wote wa kike wale ni akhawatuka min arradhaa, ni dada zako wale wa kunyonya, huwezi kuwaoa. Ni mamoja wao wamenyonyeshwa na huyo mama au na wao wamenyonyeshwa na mama mwingine. Kadhalika watoto wote wa kike walionyonyeshwa na huyo mama, hata kama hakuwazaa yeye, ni mamoja mmenyonya pamoja mwaka mmoja, au wengine walitangulia miaka 10 iliyopita, wengine wakaja baada ya miaka 5, lakini kundi lote lililonyonyeshwa na huyu mama ambaye wewe amekunyonyesha, wote hawa mlionyonya pamoja kwa mama huyo ni ndugu nyinyi, haitafaa kuoana. Unafahamu? Kwa hiyo watoto wake na furui yake ambayo imetokana na huyu mama ambaye ni almurdi ni haramu kuioa tanzu yake. Hivyo hivyo kama wewe au huyo aliyonyonyeshwa na huyo mama ni mtoto wa kike, mama amemnyonyesha mtoto wa kike, mama huyo ana mumewe, mumewe ndiye aliyesababisha kupatikana hayo maziwa, kwa sababu mwanamke pengine alikuwa ni mjamzito amejifungua. Sasa huyo baba mwenye mtoto ambaye mama huyu hutoa maziwa, huyu ni baba yako katika kunyonya. Kwa hiyo hivyo hivyo kama ni mtoto wa kike, haitafaa kwake yeye, mtoto wa kike aliyonyonyeshwa na huyu mama, haitafaa kwake kuolewa na huyu baba, ni baba yake huyu ndio mwenye haya maziwa. Kwa hiyo kuna hukumu hizo za kisheria. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tutakavyoona aliwahi kuivunja ndoa ya watu. Kuna watu walioana, mke na mume wameoana, wamekwenda wakaishi. Mama mmoja akaja akasema, hawa mimi nimewanyonyesha, huyu nilimnyonyesha na huyu nimemnyonyesha, huyu mume nimemnyonyesha na huyu mke nimemnyonyesha. Wao walikuwa hawajui. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaivunja ile ndoa, basi hamwezi kuoana, nyinyi ni ndugu. Ila kwa sasa utaratibu huu umepungua sana, watu kunyonyeshwa na mama wasikuwa mama zao, na pengine labda kwa kukithiri kuna maradhi mengi, utamaduni huu umekuwa umetoweka. Na pia mambo ya ule ubinafsi tu, kila mmoja na maisha yake. Kizamani watu walikuishi kwa pamoja, hasa tabia hii kwa Waarabu ilikuwepo, na watu wakiwatafutia watoto wao wanawake bora wa kuonyesha, wenye nasabu nzuri, wenye akhlaqi nzuri, kwa sababu yale maziwa yana athari kwa mtoto. Unaweza kutafuta wapi amepata tabia hizi mbaya, kumbe amerithi kutoka kwa yule mama aliyemnyonyesha. Kwa hiyo wanawachuoni wa Kiislamu Pendekeza kwamba mtu amchagulie mtoto wake mnyonyeshaji mwenye tabia nzuri, mwenye akhlaqi nzuri, mwenye maumbile mazuri, kwa sababu kunyonya kunabadili tabia ya mtu, na vizuri mtu asinyonyeshwe isipokuwa na mama yake. Hii ndio ilikuwa ahsan, kwa sababu ndio jambo ambalo lina manufaa zaidi na lina mwisho mwema zaidi, kwa sababu likiachiwa jambo kila mmoja anyonyesha nyonyesha huyu nyonyesha huyu, pengine maharimu wakachanganyikana. Kwa hiyo kama sasa hivi pia wako kina mama wanaonyonyesha watoto ambao si wao, watakiwa wadhibiti hili jambo kwamba nimemnyonyesha fulani mimi, ili sije tena kesho na kesho kutwa akarudi akataka kuoa binti wa huyu mama, na hali ya kuwa haifai kwake yeye. Haya, tuendelee. Kisha anasema wa anha, na imepokewa kutoka kwake Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema Aisha, inna aflaha akha bil Qais istadhana alayya, hakika Aflah ndugu yake Abul Qais, Aflah ndugu Abul Qais aliomba idhini kwangu, alipiga hodi kwangu. Istadhana alayya, alipiga hodi kwangu. Baada ma unzila alhijabu, baada ya kuteremshwa aya ya hijab, ya ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin. Baada ya kuteremka aya hii, ilikuwa ni mwaka wa 5 Hijiria, wanawake wakaanza kuvaa hijabu. Sasa akaja Aflah, mtu au ndugu wa Abul Qais, akapiga hodi kwangu. Faqultu, nikasema, wallahi la adhanu lahu hatta astadhina Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, na apa kwa Allah sitamruhusu yeye, sitamruhusu mpaka nimtake idhni mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Fa inna akha abil Qais laysa huwa ardhani, kwa sababu huyu ndugu Abul Qais si ambaye ameninyonyesha mimi, si yeye aliyeninyonyesha mimi. Walakin ardha'atni imra'atu Abil Qais, lakini ameninyonyesha mimi mke wa Abul Qais. Mimi sikunyonyeshwa na mke wa huyu ndugu yake Abul Qais, alininyonyesha mimi ni mke wa Abul Qais. Kwa maana Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha alinyonya kwa mke wa Abul Qais. Sasa kaka yake Abul Qais akaja kwa Aisha radhiallahu anha akapiga hodi. Sasa Aisha asema mimi sikunyonya kwa mke wake yeye ili awe yeye ni baba yangu kwa sababu nimenyonya kwa mkewe. La, mimi nimenyonya kwa mke wa kaka yake. Kwa hiyo baba yangu mimi kwa kunyonya ni kaka yake yeye. Huyu si katika maharimu zangu, alidhania hivyo. Kwa hiyo akamwelezea kadhia hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba mimi sikunyonya kwa mke wa Aflah, mimi nimenyonya kwa mke wa Abul Qais. Fadakhala alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaingia kwangu mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqultu ya Rasulullah, nikasema ewe Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama, inna ar-rajula laysa huwa arda'ani, hakika huyu mtu si yeye aliyeninyonyesha, walakin arda'atni imra'tuhu, lakini ameninyonyesha mimi mkewe. Faqal, akasema, qala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idhan lahu, idhani lahu, Idhani lahu, mruhusu, fa innahu ammuk taribat yaminuk, hakika yeye ni ammi yako, imegusa michanga mkono yako, umegusa mchanga mkono wako kuume. Qala Urwa, akasema Urwa, fabidhalika kanat Aisha radhiyallahu anha taqul, na kwa sababu hiyo basi akawa Aisha radhiyallahu anha anasema, harimu min ar-radha'a, haramisheni kwa sababu ya kunyonya, ma yahrumu min an-nasab, kile ambacho kinakuwa haramu kwa sababu ya nasab. Harimu min ar-radha'a, haramisheni kwa sababu ya kunyonya, ma yahrumu min an-nasab, kile ambacho kinakuwa ni haramu kwa sababu ya nasab. Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine, istadhana alayya Aflahu falam adhan lahu, alitaka idhini kwangu mimi Aflah, alipiga hodi yani, sikumruhusu. Faqala atahtajibina minni wa ana ammuki, akasema hivi unajifunika, unaweka hijabu kwangu mimi na hali ya kuwa mimi ni ammi yako. Faqultu kaifa dhalik, nikasema vipi hilo, yani wewe ni ammi yangu kivipi? Qala arda'atki imra'atu akhi bilabani akhi. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba Aisha amenyonya kwa mke wa ndugu yake Aflah. Lakini maelezo wa hadithi hapa juu ukitazama kwamba kama Aisha radhiallahu anha anakataa nasab kwa huyu mke wa kwa huyu mume wa huyu mama alimnyonyesha, kwa sababu anasema laisa huwa ardha'ani walakin ardha'atni imra'atu Abil Qais. Na si maziwa yake, kwa anakataa maziwa yake kwamba si maziwa yake huyu Aflah, ni maziwa ya Abul Qais. Na hapa anasarih kwamba amekunyonyesha wewe mke wa ndugu yangu bilabani akhi, kwa maziwa ya ndugu yangu. Fasaltu, qalat fasaltu Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam faqal, anasema nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sadaqa Aflahu, amesema kweli Aflah, idhan lahu taribat yaminu, mruhusu, imegusa michanga mikono yako. Sasa hadithi hii ni dalili iliyokuthibiti hukumu ya kunyonya kwa mke wa yule au kwa mume wa yule aliyenyonyesha, kuthibiti umahram baina ya huyu aliyenyonyeshwa na mume wa huyu aliyenyonyesha. Wewe una mke wako, mke wako amemnyonyesha binti fulani, kuna umahram baina yako wewe na huyu binti. Huyu binti wewe huwezi kumuoa kwa sababu ni binti yako katika radhaa, amenyonya maziwa ya mke wako ambayo ni yako wewe, ndio unayosimamia wewe, ndiyo ulisababisha maziwa haya yakapatikana. Yeye alipata ujauzito akazaa akapata haya maziwa, chakula ni chako wewe, nafaka unayoitoa. Kwa hiyo haya yanaambiwa ni maziwa yako wewe. Kwa hiyo mke wako kama amemnyonyesha huyu binti, huyu ni binti yako katika kunyonya. Kwa hiyo kwanza umahramu unathibiti baina yako wewe na baina ya huyu binti, lakini pia umahramu unathibiti baina yako wewe au baina ya huyu binti na ndugu yako wewe. Pengine wewe una ndugu yako wa kiume, una ndugu yako wa kiume. Huyu binti ambaye akanyonyeshwa na mke wako wewe, Yeye akikuona atakuita wewe baba, wewe ni baba yake kwa kunyonya, na huyu ndugu yako ni ammi yake kwa kunyonya. Pia huyu hawezi kumwoa huyu, huyu ndugu yako hawezi kumwoa huyu binti. Unanielewa? Ndio hii kadhia iliyokuwepo hapa baina ya Aisha na Aflah na Abul Qais. Aflaha aona kwamba Aisha amenyonyeshwa na mke wa ndugu yake, kwa hiyo yeye ni ammi wa Aisha. Aisha asema hapana, mimi nimenyonyeshwa na mke wa Abul Qais, kwa hiyo kama udugu ni baina yangu mimi na mke wa Abul Qais na mumewe Abul Qais. Kwa hiyo Aflaha hauna. Sasa Mtume swalla sallam amwambia hapana, mpe idhini, mruhusu, huyo ni ammi yako. Idhani lahu fa innahu ammuki, mpe ruhusa, mpe idhini aingie, kwa sababu yeye ni ammi yako. Kwa hiyo mume anakuwa ndio mwenye yale maziwa, kwa sababu ndio aliyesababisha maziwa yale kutoka sababu na maji, kwa sababu kutokana na maji yake. Kwa hiyo imekuwa kunyonya ni sababu ya kujenga umahram baina yake na huyo aliyenyonya, na ule uharamu mahramia utaenea mpaka kwa ndugu zake. Haya, aliposema taribat ay iftaqarat, imekuwa na uhitaji kama kuwapiza hivi, lakini haikusudii kuwapiza. Anasema wal arabu tad'u ala ar-rajul, Waarabu huwa wanamwapiza mtu, wala turidu wuqu'a al-amri bihi, na hawakusudii kutuka jambo kwa sababu yake. Wa anha radhiyallahu anha, na imepokewa kutoka kwake yeye Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema dakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama wa indi rajulun, anasema aliingia kwangu mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa yuko kwangu mimi mtu mmoja. Faqala ya rasul ya Aisha, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Aisha, man hadha, ni nani huyu? Mtume alipomuona yule mtu ambaye ameingia nyumbani kwake, huyu ni nani? Akauliza. Qultu akhi min ar-radha'a, akasema huyu ni ndugu yangu kwa kunyonya, tumenyonya kwa mama mmoja huyu. Faqala ya Aisha, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Aisha, unzurna man ikhwanukum, hebu tazameni ni kina nani kaka zenu, nani ndugu zenu. Si kila mtu ndugu yangu huyu. Fa innama ar-radha'atu min al-majaa, kwa sababu si vingine kunyonya ni kwa sababu ya njaa, kwa sababu la tuharimu almasatu walmassatan wala almassatan. Hadithi imekuja hivi, si kufyonza mara moja tu ndio kunakoharamisha kuleta umahram, wala mara mbili. Inawezekana mmenyonya kwa mama mmoja, lakini huyu kanyonya mara moja tu au mara mbili tu, bado hajakuwa ndugu yako. Kwa tazameni hili jambo, si kwamba limefunguliwa kwa itlaqi yake. Kwa hiyo undhurna, hebu tazameni, man ikhwanukum, ni kina nani ndugu zenu. Fa innama arradha'atu min almajaa, kwa sababu kunyonyesha ni kwa sababu ya kutokana na njaa. Kunyonya ni kwa sababu ya njaa. Inawezekana hakunyonya ile inavyotakiwa kisheria ambayo itapelekea kujenga umaharamia. Na lazima mtu awe na ghera na mke wake na ahli zake, hasa katika suala la mukhalatatul ajanib, kuchanganyikana na watu kando. Fika pale wewe huulizi, mwanamke yuko tu na watu, mara kaacheka na huyu, mara kakaa na huyu. Sheria haitaki namna hiyo. Ah, na wivu kuliko. Naam, ni wivu wa kisheria unakubalika. Waingia ndani wakuta amekaa tu na mtu, alikuwa nakusubiri muda mrefu, kakaa na mke wako apiga story. Nimekuja hapa sikukuta, nilikuta shemeji, kwa nakusubiri subiri tu. Haya ni maisha ya kienyeji ambayo sheria haiyataki, sheria ya Allah tabaraka wa taala. Kwa Hiyo kumewekwa wakati maalum ambao wakati huo mtoto akinyonya basi ule umaharamia wapatikana, na pia imewekwa idadi maalum. Kwa hiyo mtoto atakaponyonya nje ya ule umri wa kunyonya, pengine amenyonyeshwa na huyo mama akiwa na umri wa miaka 10, huyo mtoto hakuna umaharamia kwa sababu ametoka nje ya ule wakati, na umri wa kunyonya ni miaka 2 mpaka atakapokuwa amejitosheleza na kula vyakula sasa. Lakini kama muda wa kuwa bado maisha yake yeye kunyonya ndio ghaliban kwake, ndio aghlab, vyakula vingine hula tu. Mtoto zakawa na mwaka mmoja na miezi kadha, miezi 8, mwaka mmoja na miaka 2, lakini ala vitu vingine, lakini chakula chake cha msingi kabisa ni maziwa. Bado anaambiwa katika umri wa kunyonya, katika umri wa radhaa. Lakini inafika wakati sasa pengine anyonyeshwa tu, lakini ule umri ushapita, kwa kuwa anajitegemea kula vyakula vingine, na hata asiponyonya hawezi kudhurika. Pengine kuna tabu utakumwachisha tu, alfitamu imekuwa ni nzito kwake yeye, kwa hiyo anakula vyakula vingine, lakini kunyonya bado anyonya. Kwa hiyo lazima iwe ndani ya wakati wa kunyonya ambapo mtoto anahitajia maziwa, ndani ya ile miaka 2 au miaka 2 na nusu, kuzidi kidogo hapo, kunyonya anyonyeshwe ndani ya wakati huo, tena kwa idadi maalum, kuanzia kunyonya mara 5, milo 5 yenye kushibisha, si mas na massa tano, kunyonya mara moja mara mbili, la kufyonza tu, la, lazima anyonye ashibe mara ya kwanza, mara ya pili ashibe, kwa sababu ndani ya ule mlo mmoja mtoto anaweza kufyonza mara 10, 12, akavuta alafu akatoa, akavuta tena hivyo hivyo, akapumua, akavuta mpaka akashiba. Kwa hiyo akishiba pale akalala au akaondoka kwenda kucheza, inahesabika ule ni wajiba, ni mlo mmoja. Akipatwa na njaa tena akanyonya kwa mara nyingine, ni mlo wa pili, hivyo hivyo. Kwa hiyo iwe ni kwa idadi maalum kuanzia mara 5 na kuendelea, ndani ya wakati wa kunyonya. Na kunyonya si lazima avute chuchu yeye mwenyewe kwa mdomo wake, anaweza kutiliwa ndani ya chupa akanywa maziwa yale yale mpaka akashiba. Ndio maana akasema masu al-labani, na kule akasema au shurbuhu, au kuyanywa. Umefahamu? Kwa hiyo la yathbutu ar-radha'u bi aqalla min 5 radha'at, haitathibiti radha'a chini ya kunyonya mara 5. عن عقبة بن الحارث رضي الله تعالى عنه، يبكيوا kutoka kwa Uqba ibn al-Harith radhiyallahu anhu annahu tazawwaja Umma Yahya bint Abi Ihab, kwamba yeye Uqba ibn al-Harith alimuoa Ummu Yahya bint Abi Ihab. Fajaat amatun saudau, akaja mjakazi mweusi. Amatun saudau, akaja mjakazi mweusi, yani mama mmoja ambaye alikuwa ni mtumwa tena mweusi. Faqalat, akasema yule mama, qad arda'tukuma, nimewanyonyesha nyinyi, mimi nimekunyonyesha wewe Uqba bin al-Harith, na nimemnyonyesha huyu Ummu Yahya bint Abi Ihab, nyote nimewanyonyesha nyinyi. Fadhakartu dhalika linnabii sallallahu alayhi wasallam, nikalitaja hilo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Qal fa'arada anni, anasema Uqba akanipuuza Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani akawa hakumpatiliza. Qala fatanahaitu, akasema nikakaa pembeni, nikakaa kando mimi, nikakaa mbali kidogo. Fadhakartu dhalika lah, nikamtajia hilo yeye, nikalitaja tena, ya Rasulullah, alikuja amatu sauda akasema ameninyonyesha mimi na Ummu Yahya.
Faqala wa kaifa, akasema wataka vipi wewe? Waqad za'amat an qad arda'atkuma, na hali ya kuwa amedai kwamba yeye amewanyonyesha nyinyi. Fanahahu anha, katika baadhi ya nusakhi nyingine hakuna hiyo fanahahu anha, akamkataza yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa huyo Ummu Yahya kwamba khalas, mambo yashakwisha hayo. Na hii ziada fanahahu anha infarada bihi al-Bukhari, amepokeka nayo al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim hakuipokea. Na hii hadithi yote kwa ujumla, naam, kipande hiki kwamba Imam Muslim hakupokea kutoka kwa Uqba bin al-Harith shay'an. Sasa itakapokuwa imethibiti kwamba kulipatikana kunyonya kwenye kuharamisha, kwamba umenyonyeshwa mke na mume na mama mmoja, pengine huyu kanyonya kwa mama wa huyu, yani mume kanyonya kwa mama wa huyu mke, au mke kanyonya kwa mama wa huyu mume, au mke na mume wamenyonyeshwa na mama mwingine, lakini wamenyonya pamoja. Itakapokuwa imethibiti na imepatikana radhaa ambayo ni al-muhrim, basi ndoa itavunjwa baina ya wanandoa hao wawili. Na katika sheria kuna baadhi ya mambo hayathibiti isipokuwa kwa ushahidi wa watu wanne, na mambo mengine isipokuwa kwa ushahidi wa watu wawili. Tena imma mwanamume mmoja ya, naam, kuna ushahidi wa baadhi ya mambo hauthibiti isipokuwa kwa mashahidi wanne wanaume waliobaligh wenye akili tena waungwana. Na kuna ushahidi hauthibiti isipokuwa kwa wanaume wawili au kwa mwanamume mmoja na wanawake wawili. Na kuna ushahidi katika sheria anatosha mwanamke mmoja tu. Na miongoni mwa shahada hizo ni ushahidi wa kunyonyesha. Akisema mwanamke mmoja tu hataambiwa leta mashahidi wanne, leta mashahidi watatu, la. Akisema mimi nimemnyonyesha fulani na fulani, tayari imetosheleza kama alivyokuja huyu mwanamke. Lakini wanawachuoni wamekhtalifiana katika hili. Baadhi ya Shafiia wao wanaona kwamba lazima wapatikane wanawake wanne, wao wanaona hivyo, lakini sawa sawa ni mwanamke mmoja tu yatosha. Na shahada ya azina na qadhf lazima wanaume wanne walioona, arba'atu shuhada. La katika mambo ya muamalati ya kimali na madai, ashahidan, mashahidi wawili, arrajulan, tena wanaume wawili, na wakitokuwepo wanaume wawili, farajulun wa imra'atan mimman tardawna, mimman tardawna min ash-shuhada, wanaume wawili, mwanamume mmoja na wanawake wawili. Haya, tumalizia hadithi moja iliyobaki katika mlango huu. عن البراء ابن عازب رضي الله عنه قال، imepokewa kutoka kwa Al-Bara ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhu قال, amesema kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani min Makkah, alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam yani kutokea Makkah. Fattaba'atuhum au fattaba'atuhum, sawa sawa. Katika baadhi ya nusakh, yani baadhi ya chapa alfadhi imekuja fatabi'atuhum, na baadhi ya chapa au baadhi ya alfadhi kuja fattaba'atuhum, ittaba'a kwa fattaba'atuhum.
Ibnatu Hamzata tunadi, akawafuata wao binti wa Hamza hali ya kuwa anaita, anawaita, analingana, ya am, anamuita ewe am. Fatanawalaha Ali, tunadi, anaita ya am, ewe ammi. Fatanawalaha Ali, akamchukua Ali. Faakhadha biyadiha, akaukamata mkono wake. Waqala li Fatimata radhiyallahu anha, na akasema kumwambia Fatima radhiyallahu anha mkewe, dunaki ibnata ammiki, dunaki ibnata ammiki, mchukue mtoto wa ammi yako, mchukue binti wa ammi yako. Dunaka au dunaki, nasoma dunaki, ismu fi'il manquli ya ambao min adh-dharf, kwa sababu ismu fi'il inaweza kuwa manquli au murtajal. Sasa hii ni manquli, imetoka kwenye dharf. Dunaki, mchukue, ay khudhiha, mchukue ibnata ammiki, mtoto wa ammi yako, binti wa ammi yako. Fahtamalatha, akamchukua Fatima, kwamba mchukue, akamchukua. Fakhtasama fiha Ali wa Zaid wa Jaafar, wakakhasimiana kuhusu binti huyo Ali na Zaid na Jaafar. Ali bin Abi Talib asema namchukua mimi, na Jaafar ibn Abi Talib asema namchukua mimi, na Zaid ibn al-Harith anasema na mimi namchukua wangu huyu. Faqala Ali radhiyallahu anhu, akasema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ana ahaqu biha, mimi nina haki zaidi huyo binti, na haki zaidi. Haya, haki kivipi? Wa hiya ibnatu ammi, naye ni mtoto wa ammi yangu huyu, ammi yangu Hamza, kwa mimi nina haki zaidi kwake. Waqala Jaafar, na akasema Jaafar ambaye ni Jaafar ni ibn Abi Talib, ni ndugu yake Ali ibn Abi Talib, sababu Jaafar pia ni ibn ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jaafar akasema ibnatu ammi wa khalatuha tahti, huyu ni mtoto wa ammi yangu na khalati yake, ni ambaye ni mke wa, khalati yake mama yake mdogo, tahti, yuko chini yangu, yani mimi ni mke wangu. Kwa kuna mambo mawili, wewe Ali wasema huyu ni mtoto wa ammi yako, na mimi na wewe sote kitu kimoja, kwa sababu wewe babako Abu Talib na mimi babangu Abu Talib. Akiwa ni mtoto wa ammi yako na mimi pia mtoto wa ammi yangu. Huyu ni mtoto wa Hamza, kwa sababu Abu Talib ni ibn Abdul Muttalib na Hamza ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib na Hamza na Jaafar ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, na huyu Hamza ni Hamza ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo hawa Jaafar na Ali wote hawa, Hamza ni ammi yao pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ammi yao. Kwa hiyo kama ikiwa huyu wasema ni mtoto wa ammi yako, na mimi pia mtoto wa ammi yangu, lakini nakuzidi kwa sababu huyu binti mimi nimemuoa mama yake mdogo. Kwa hiyo kwangu ana sehemu mbili, binti ammi yangu, alafu huku ana mama yake, mama yake mdogo yuko kwangu. Kwa hiyo huyu ni binti wa ammi yangu, wa khalatuha, na khalati yake, tahti, yuko chini yangu, yani ni mke wangu. Waqala Zaid, na akasema Zaid, bintu akhi, huyu ni mtoto wa kaka yangu, mtoto wa ndugu yangu. Kwa sababu Zaid bin Haritha Zaid bin Haritha al-Kalbi ni maula wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni maula wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliunganisha udugu baina ya Zaid na baina ya Hamza. Huyu ni mtoto ndugu yangu Hamza, mimi nina haki naye kuliko nyote nyinyi. Faqadha biha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akasema waqala Zaid bintu akhi, akasema Zaid mtoto wa kaka yangu, ndugu yangu. Faqadha biha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li khalatiha, akamhukumia mtoto huyo Jaafar kwa sababu ya khalati yake. Akamwambia Jaafar, mchukue mtoto huyo, wewe una haki zaidi kumchukua huyu mtoto kwa sababu yule khalati yake, wewe umemwoa mama yake huyu, mama yake mdogo, kwa hiyo mchukue huyu. Waqala, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, alkhala, mama mdogo au mama mkubwa, khalo bimanzilati al-um au anti, sio anti kwa Kiarabu anti manake wewe, lakini kwa Kizungu kusema anti yangu yule anaweza kawa shangazi, anti ndugu yake mama, lakini hapa anazungumza khala, ndugu wa mama. Huyu ndugu wa mama yuko katika manzila ya mama, ni kama mama. Khala ni mama. Waqala li Ali, na akamwambia Ali, anta minni, wewe unatokana na mimi, wa ana minka, na mimi natokana na wewe. Sisi jambo letu ni moja, mimi na wewe, jambo letu sisi ni moja, wewe unatokana na mimi na mimi natokana na wewe. Wakafa bihadha fakhran wa fadla, limemtosheleza idha Ali bin Abi Talib kuwa ni fakhri na fadl. Waqala li Jaafar, na akasema Mtume صلى الله عليه wasallam kumwambia Jaafar, ashbahta khalqi wa khuluqi, wewe Jaafar umefanana na mimi kwa maumbile yangu na tabia yangu. Anta mithli bil akhlaqi adh-dhahirati was-sura, wewe ni mfano wangu mimi kwa tabia zile za dhahir na sura, na katika akhlaq min alhilmi walkarami wallutf wa ghayriha. Wakafa bihadhihi bisharatan wa surura, wakafa bihadhihi bisharatan wa surura, na imetosha kwa hili kuwa ni bishara na ni furaha. Waqala li Zaid anta akhuna wa maulana, akamwambia Mtume صلى الله عليه wasallam, akamwambia Zaid, wewe ni ndugu yetu na ni maula wetu, wewe ni katika sisi, wa maula alqaumi minhum. Jaafar alikuwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ndugu yake kwa sababu ni family moja, babu yao ni mmoja aliyewazalia baba zao, kwa wamefanana kama vile wamezaliwa baba mmoja mama mmoja. Anamwambia wewe ashbahta Jaafar, wewe umefanana khalqi wa khuluqi, umefanana na mimi kwa tabia, kwa maumbile na tabia. Lakini yote Mtume صلى الله عليه wasallam kutokana na makarimul akhlaq hakutaka kuingia katika kwamba hapana, sitaki kuingilia ingilia watoto wa watu tu, wewe anakuhusu nini? Wewe chukua. La, kila mmoja akampa nafasi yake. Kweli huyu kwa sababu mama yake mdogo yuko hapa, wewe mchukue. Ya Ali, anta minni wa ana minka, wa anta ya Jaafar ashbahta khalqi wa khuluqi, wa anta ya Zaid, kumwambia Zaid, anta akhuna wa maulana. Wallahu ta'ala a'lam. Falyu'adhdhin almu'adhdhin. Tayib, tukimalizia maelezo ya hadithi hii. Hadithi hii kama inavyoonekana haizungumzii masala ya ar-radhaa. Hadithi zinazungumzia mambo ya radhaa zimeshapita hapo nyuma, lakini al-muallif rahimahullahu ta'ala akaika hadithi hii Ya hawa watu watatu walivyohasimiana kuhusiana na binti wa Hamza, ni nani katika wao anastahiki kumlea? Kwa hiyo hili ni suala, masala ya hadhana, si masala ya radhaa. Hadhana ni ulezi, mtu kumlea mtoto aliyefiwa na wazazi wake au mzazi wake. Kwa hiyo ni jambo katika sheria ya Kiislamu limepewa kipaumbele. Maadamu huyu ni mtoto mdogo na amefiwa na wazazi, ni lazima apatikane mtu wa kumlea, na hatajilea mwenyewe. Na waliokuwa na haki ya kumlea mtoto huyu mdogo, kipaumbele cha kwanza ni mama yake akiwepo. Kama baba amefariki au wameachana baba na mama, basi mama amepewa kipaumbele cha kumlea mtoto kwa taratibu zake za kisheria. Kama mama hayupo, basi atalelewa na ndugu yake mama wa kike, mama mdogo, mama mkubwa. Hawa wana haki ya kumlea huyu mtoto muda wa kuwa hawajaolewa. Kama mama ameolewa na mume mwingine, au huyo mama mdogo au mama mkubwa ameolewa na mume mwingine, ili awalee au amlee mtoto huyu ambaye amefiwa na baba yake, au huyu mke mwenye watoto hawa, huyu mama mwenye watoto hawa alitengana na baba yao hawa watoto, ili huyu awachukue hawa watoto, ni lazima mumewe huyu mpya aridhike na jambo hili. Kwa mfano, wewe umemuoa mke, mke ana watoto, watoto wadogo nakusudia, ambao hawajafikia bale au katika umri wa kulelewa. Watoto hawa wana baba yao, mke na watoto, watoto wana baba yao, ni mmoja amekufa baba yao au yuko hai, ili aje nao kwako na wewe uwalee, basi lazima uwe radhi na hilo, uridhike. Umekwenda kuposa, akwambia lakini sasa mimi nina watoto na watoto wangu naenda nao popote pale. Mimi nimekubali watoto wako na watoto wangu nitawalea, basi utawalea. Lakini kama hamkuzungumza chochote kuhusu watoto au mlizungumza ukalikataa suala hili, basi hana haki ya kukuletea watoto hao. Kwa ni mambo ya kuelewana. Jaafari hapa kataka mwenyewe, pamoja na kwamba ana nafasi ya kuwa ni binti wa ammi yake, kama vile alivyokuwa Ali bin Abi Talib kwa binti huyo wa Hamza, lakini Mtume swalla salam hakumpa kwa sababu ya nafasi ile, alimpa kwa sababu ya huyu mke ambaye ni khala wa huyu binti. Lakini kule kudai kwake ni dalili ya kuwa yeye asharidhika, amtaka huyu, ndio akapewa. Lakini ukisoma katika hadithi nyingine, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliwahi kumpokonya mwanamke mtoto, akampeleka kwa baba yake, akamwambia anti ahaqu bihi ma lam tankihi, wewe mwanamke una haki zaidi na huyu mtoto, lakini muda wa kuwa hujaolewa. Lakini sasa umeshaolewa na mumeo, hadhana itahama kutoka kwako itakwenda kwa mtu mwingine. Bila shaka pameeleweka. Kwa hiyo swala kulea, walio na haki ya kulea mtoto awe wa kike au wa kiume, kwanza ni mama, kisha mama yake, yani mama yake mama, bibi mzaa mama, pia mama mdogo, mama mkubwa, yani khala. Hawa ndio wana haki ya kutangulizwa. Lakini pia baadhi ya wanawachuoni wana hadi wanasema muda wa kuwa mtoto hajafika umri wa atamyiz, kupambanua mambo, au muda wa kuwa hajafika miaka 7. Akishatimiza miaka 7 Basi mtoto atakuwa na haki, alikuwa na haki ya kumlea ni baba. Baba atachukua mtoto wake. Lakini chini ya hapo basi mtoto atachukua mama. Mtoto mchanga pengine anyonya sasa au kavuka kidogo kwenye kunyonya, usimchukue kutoka kwa mama yake, mwachie aende kwa mama yake. Lakini pia yote haya katika masala ya hadhana yanaangaliwa masala ya al-aqlu, yani at-taklifu war-rushd, kwa maana kwamba yule anayepewa mtoto anatakiwa awe ni mtu mwenye akili timamu, awe na uongofu katika jambo, awe na salah, awe mtu mwema, kwa maana hatapewa mtoto mtu muovu. Mtu muovu apewe mtoto akalea, hata kama ni mwanawe, ni mtoto wa ndugu yake, kwamba huyu ni mtoto wa ndugu yangu, kaka yangu mimi alinihusia, kwamba la, maadamu wewe ni mtu fajir, hutapewa mtoto. Kadhalika atakapokuwa mathalan mama ni ahaku, lakini pengine kafir, kafiratun, pia hatapewa mtoto, atalelewa na baba yake, atakwenda kwenye Uislamu. Bali kuna mtoto Mtume sala sallama, sikumbuki ile hadithi tukio tulisoma, lakini katika baadhi ya hadithi kijana alipewa khiari mtoto, baba na mama, mmoja katika wazazi wake alikuwa ni kafir na kila mmoja anamgombania. Mtume sala sallam akamwambia mtoto, chagua mmoja katika wazazi wako. Akaenda kwa yule mzazi wake Muislamu, sema alhamdulillah alladhi najjahu minan nar. Allah, sifa njema zote ni za Allah ambaye amemuokoa mtoto na moto. Kwa hiyo akwenda kwa mzazi wake Muislamu, simagombania, baba simama pale, mama simama pale, mtoto kasimama katikati. Haya, mtoto nenda kwa wazazi wako. Mtoto huyo akaenda kwa babake, akamshika mkono, خلاص. Kwa hiyo pia mwanamke au mtu ambaye ni kafir hatapewa haki ya kulea mtoto. Wallahu ta'ala a'lam. Inshallah darasa litakayokuja tutasoma kitabu al-Qisas, chuo cha qisas. Subhanak Allahumma wa bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu.